Asante kwa kuendelea kwa nasi na sasa tuangalie chapa za leo. Leo ikiwa ni Mei 22 Jumatatu, nini ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali, sio?
Naam, kuna mengi kweli kweli yameandikwa kwenye chapa za leo. Pengine kwa kwanza tuanze na Mwananchi, tuone wao katika ukurasa wao wa mbele ni kipi kikubwa hasa na kimeshika hatamu.
Naam, kubwa hapa inasema nyama msibani yaua watu watatu wakiwemo mume na mke, wengine 15 waugua, waliokuwa msibani wapewa dawa kinga, wasiwasi wa kimeta watanda, wataalamu wa afya na mifugo waanza uchunguzi kule Rombo. Na hapa idadi ya watu waliopewa dawa kinga katika vituo vitatu vya kutolea huduma wakiaminika walikuwa katika msiba husika ni 188 na 15 ndio idadi ya watu ambao waliugua na kupata matibabu ya kuhara, kutapika na kichwa kuuma baada ya kula nyama katika msiba wilayani Rombo. Amenukuliwa hapa Dr. Benezeth Malinda anasema pia tutataka kujua huyu mnyama alichinjwa kwa utaratibu gani, maana kama alihusika mtaalamu wetu wa mifugo alitakiwa kujua mapema, ikiwemo viashiria vya kuona mnyama hakuwa salama.
Ya, mimi mwenyewe japo sijaipitia ndani, miongoni mwa maswali nilikuwa najiuliza ni hilo kwamba unajua kwenye mikoa na wilaya zetu ambazo tunazo nyama zote ambazo zinauzwa kwenye mabucha tofauti tofauti, kabla hazijaenda kule na kabla ya kuchinjwa, niseme upo utaratibu ambao upo.
Upo utaratibu.
Kwanza inabidi zipimwe, na nyama ile ikishachinjwa ipimwe, iangaliwe ina ubora ambao unatakiwa ama unakubalika kwa binadamu. Baada ya hapo ndipo ambapo inauzwa. Sasa swali litaanzia hapo, huyo mnyama alichinjwa katika utaratibu gani? Alichinjwa tu kiholela nyumbani ama alichinjwa katika utaratibu ambao umewekwa na mamlaka husika? Na kama alichinjwa katika utaratibu ambao umewekwa na mamlaka husika, jukumu kubwa la mtaalamu wa wanyama ambaye hasa anakuwa anasimamia hizo shughuli ndio kuangalia vitu kama hivyo kwamba nyama hii ama kitoweo hiki kinapaswa kuliwa na binadamu au la. Kwa hivyo alitakiwa kujua, na kama hakupitia mchakato huo ilikuwaje? Maana pia maeneo ya vijijini na mikoani huko wakati fulani pia mnaona mna katukio kenu alafu kuna ng'ombe yupo pale anazubazubaa bila hata kufuata utaratibu, unakuta watu wanaangusha. Sasa changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu mnakuwa hamna uwezo ama teknolojia ya kutosha ya kupima kama ile nyama ni hatari ama ni sahihi pengine kwa binadamu.
Sasa imegharimu maisha ya watu watatu na ikiwemo wanandoa wawili.
Na ni wanandoa wawili pia wapo.
Kwa kina zaidi hapa wanasema pia kwa upande wa Wizara ya Mifugo, kaimu mkurugenzi wa huduma ya mifugo kuwa watatuma timu kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi kusaidia kufahamu nini ambacho pia kilijiri. Tutapata hili kwa kina katika gazeti hili la Mwananchi, lakini ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa na kusikitisha kweli.
Kilikuwa chanzo.
Sambamba na hilo, zipo taarifa nyingine ikiwemo mradi mpya uchimbaji gesi wanukia na kutoa ajira 8,000, walalamika kwa Mbowe tozo sherehe na mazishi, na ni kule Kigoma ambapo wakazi wa Muyama Buhigwe mkoani Kigoma wamelalamikia kwenye mkutano wa Chadema kuhusu changamoto ya kutozwa shilingi 20,000 kwa ajili ya kupatiwa kibali cha mazishi na sherehe. Haya, na Mwananchi naandika ACT yasema Wazanzibari kuweni wamoja kwa maslahi ya muungano, huku Mwananchi yaanza kuchochea mwitikio wa mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa tumeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi yakiathiri maeneo mbalimbali, na tumekuwa hata nasi tumekuwa na kampeni ya kutunza vyanzo vya maji, kupanda miti na masuala kama hayo, kulinda mazingira.
Uhanga pia.
Unajua mazingira yakiwa salama na sisi pia tunakuwa salama.
Tunakuwa salama. Changamoto bana ya mazingira ni kwamba pia wakati fulani huku unaweza kuwa unajitahidi kulinda na kutunza mazingira, lakini sehemu nyingine pia usipotunza athari zinaweza zikakufikia hata wewe. Kwa hiyo ni vyema pia tukahamasishana zaidi, hata kama sehemu haikuhusu sana, tukahamasishana kuendelea kuyatunza mazingira, kwa sababu wakati fulani unaweza kukuta viwanda vya wenzetu Ulaya huko vinachafua hali ya hewa, lakini madhara inakuja kupata labda Afrika ya Kati, Somalia na wapi huko upembe wa Afrika ndio unakuja kupata madhara baadaye. Kwa hivyo changamoto ni kubwa, lakini cha msingi na cha muhimu, kwa sababu kuna kampeni kubwa ikiwemo kama hii ya mito ni maisha yetu, au sio?
Naam, hilo ni gazeti la Mwananchi. Tugeukie sasa gazeti lingine hii leo, nini ambacho kimeandikwa?
Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kuna taarifa nyingi kubwa hapa, lakini taarifa kuu imeandikwa ni ripoti maalumu, urafiki kutoka kiwanda hadi godown na maegesho, nyumba za wafanyakazi za geuzwa ofisi na ukumbi wa kanisa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nilivyoona hivi nikakumbuka kitabu kilikuwa kinaitwa Mama Ntilie. Kitabu cha Kiswahili tulisoma. Ilikuwa inazungumzia namna ambavyo Urafiki ilikuwa ni moja kati ya viwanda vikubwa wakati huo, lakini sasa hivi ukipita Urafiki pale maeneo ya Mabibo na mkabala Mabibo na upande wa Sinza kule, kiwanda kile sasa hivi kimekuwa ni ofisi. Huku mbele kuna ofisi za mabasi, lakini ukiangalia mle ndani hata ukiwa tu kwa nje unaona hakuna shughuli inayoendelea, ni kama majengo fulani ambayo yalikuwa yametelekezwa. Tena afadhali sasa hivi kidogo kuna ofisi, lakini kuna wakati fulani ukiangalia mpaka nyasi zimeota kwenye njia na nini. Sasa unaona ni kama kiwanda kime perish sasa hivi, kimekufa. Sasa Nipashe wamekuja na ripoti maalum. Unaona kuna ukiangalia kwenye habari picha hapa kuna kama matrekta hivi yamepakiwa humo. Kwa ni kama godown fulani tu sasa hivi ambalo
muonekano wa eneo hilo ambalo lilikuwa awali na mitambo.
Haya bana. Hiyo ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na wakati huo pia tunaimba sasa hivi Tanzania ya viwanda na mambo mengine kama hayo. Kulikuwa kuna ufufuzi, zoezi la kufufua baadhi ya viwanda miaka kadhaa nyuma. Sasa hivi naona bado pia kuna uhitaji mkubwa zaidi wa kuendelea kufufua baadhi ya viwanda ambavyo ni kama sasa hivi vinaelekea kupotea. Taarifa nyingine kubwa hapa inasema Tanzania yateuliwa kuingia kamisheni ya takwimu UN. Tanzania imeteuliwa kuingia kwenye kamisheni ya takwimu za Umoja wa Mataifa. Ni miongoni mwa taarifa zinazopatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini mazungumzo serikali pamoja na Shell Gas yakamilika. Ni waziri wa nishati January Makamba ambaye amesema mazungumzo hayo na kampuni hiyo yapo kwenye mchakato ambao unaelekea kwenye hatua nzuri. Ni miongoni mwa taarifa kubwa zinazopatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Juu kabisa kuna taarifa inasema avamiwa na kujeruhiwa na fisi, ang'olewa sehemu nyeti. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Bana, matukio ambayo yamekuwa yakijirudia siku hizi. Hazijawahi pita siku mbili au tatu sijasoma taarifa kuhusiana na fisi kuvamia binadamu. Na imekuwa ni mikoa tofauti tofauti. Na nimeona juzi kuna moja kwa inazungumzwa, sawa ni mkoa gani, lakini afisa wa wanyamapori baada ya hapo akazungumza kwamba wanaangalia namna bora ya kuweza kumpatia walau kifuta jasho mtu ambaye alikuwa ameathirika. Niliona alikuwa ameparuliwa mkononi, lakini pia ameondoa baadhi ya sehemu zake za mwili na fisi. Sasa imekuwa ni changamoto, pengine mamlaka husika zinaweza kuangalia ni namna gani wanaweza kufanya mchakato wa kuharibu makazi yale ya fisi,
pia wa kuvuna hao fisi. Japo pia kumekuwa na mtazamo mwingine hasa kwa wataalamu wa wanyama kwa baadhi wanaona pia pengine ipo njia mbadala ya kushughulikia masuala kama
na niliona mkuu wa mkoa husika alisema kwamba wanajaribu kutawanya yale makundi ya fisi kwa sababu wanakuwa wanatembea kimakundi makundi, wanajaribu kuwatawanya.
Na kuna fisi unakuta kama hivyo waharibifu, lakini wapo wengine ambao kwa mujibu wa wataalamu wa wanyama, mathalan tulikuwa na mtaalamu wa wanyama juma lililopita na akaeleza kuwa wengine wanakuwa na msaada wa kusafisha hasa yale unakuta kama mabaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema kuwavuna wote inaweza isiwe jambo sahihi sana.
sahihi sana,
Lakini wale ambao kwa kweli wamekuwa waharibifu, mfano kuvamia watu na kuwajeruhi hao, hilo ni sawa, lakini kwa wale ambao wameonekana tofauti, basi pengine utaratibu mwingine ufanyike.
Haya, niliona mkuu wa mkoa akasema kwamba wanajaribu kuangalia namna bora ya kufuatilia hayo makundi ya fisi ambao ni waharibifu, lakini pia kama ikiwezekana kuharibu makazi yao ili kuwatawanya. Lakini pia mbali na hilo wajaribu kuangalia namna bora ya kuweza kuwasaidia wale watu ambao wamepata madhara, kwa sababu pia sasa hivi taarifa za fisi ukiachana tu na binadamu wamekuwa wakivamia hata mazizi. Maana wiki iliyopita ndani ya Ijumaa kuna taarifa pia fisi wamevamia zizi la ng'ombe wakamtoboa ng'ombe na nini vitu kama hivyo, lakini nadhani mamlaka husika zinaona na kuweza kuangalia ni kwa namna gani ya kulitatua hilo. Hayo kwa ufupi ndio yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, chini ikiwa inamalizikia na taarifa inayosema wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi pamoja na tozo. Hayo ndio makubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine ukurasa wake wa mbele. Habari Leo inaandika Mongella ajivunia kujiamini na ujasiri, asimulia alivyotoa machozi UN. Ni taarifa kubwa hapa katika gazeti la Habari Leo. Na Huyu ni waziri wa zamani na mwanasiasa mkongwe Balozi Gertrude Mongella, na utapata simulizi yake hapa kwa kina, lakini amenukuliwa hapa akisema, nilipoingia mle ofisini kwa kweli niliogopa na machozi yakanitoka. Kulikuwa na ukuta mmoja mkubwa ambao ulikuwa na ramani ya dunia nzima. Nikaangaza macho, akili yangu ikinituma nitafute kwetu Ukerewe ni wapi. Nikazungusha akili kwenye ukuta, Ukerewe sioni. Nikaamua kutafuta Tanzania, nikaiona. Haya, amenukuliwa akisema hivyo. Tunakumbuka pia mashuhuri wake na jina mathalan Mama Beijing ambalo amekuwa akiitwa ikitokana na yeye kuongoza pia kongamano kuu la Umoja wa Mataifa la wanawake kule Beijing, China mwaka 95 akiwa kama katibu mkuu. Haya, simulizi yake utapata kwa kina hapo katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa 4. Hilo likiwa ni kubwa. Zipo taarifa nyingine ikisema serikali yapongezwa kuwapa hadhi diaspora. Tunafahamu kulikuwa na mchakato wa kuwapa hadhi kwa sababu kulikuwa na ombi kutoka kwa diaspora kuwa na uwezekano wa kama nchi kuwa na uraia pacha.
Hadhi maalum Raia pacha.
Na kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje wakaeleza kuwa wataweka utaratibu maalum kuwapa hadhi maalum diaspora ili kuwawezesha pia kushiriki katika shughuli mbalimbali za nchi. Na wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa pia sehemu ya pato la nchi, kwa sababu wamekuwa wakituma fedha nyumbani, unajua hata kama wapo ambao wanafanya shughuli kama vile kazi, kusoma na nini, lakini wamekuwa pia
Tuma viasi mbalimbali vya fedha nyumbani.
Naam, hiyo ni taarifa nyingine katika Habari Leo. Zipo nyingine ikiwemo Kafulila asema Mbeya tumieni PPP kujenga mwendo kasi. Bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima. Lakini TRC yasitisha kufunga daraja la Nyerere, huku mshtakiwa asema aliyenitapeli milioni 1 kanigeuzia kibao, na serikali yashauriwa kutafuta mwekezaji TTCL. Ni taarifa nyingine katika gazeti hili la Habari Leo.
Maoni makubwa yanayopatikana kwenye ukurasa wa Habari Leo. Wakati tunasoma taarifa ya Mama Mongella hapo, umezungumza kwamba alivyoenda UN akawa anaangalia Ukerewe iko wapi kwenye ramani. Sasa ikanikumbusha wakati tunasoma walimu wetu sisi kwenye kuchora zile ramani za Tanzania na Afrika, ilikuwa unaweza ukachora ile ramani yako vizuri. Ukisahau kisiwa cha Sese na Ukerewe ambavyo vyote vipo ziwa Victoria, ukisahau kuvichora pale na ukaisahau Zanzibar kwa maana ya visiwa vile vinanilia hapa Mafia, Pemba na Unguja, unakosa maksi zote. Sasa ndio nilikumbusha hapo Mama Mongella alikuwa anaangalia, kwa sababu Mama Mongella alikuwa anajua kabisa kwamba ili ukamilishe ramani ya Tanzania kuna vitu ambavyo viwepo ikiwemo kisiwa cha Ukerewe pamoja na Sese ambavyo viko ziwa Victoria, lakini pia visiwa vitatu vya huko pembeni kwa maana ya Pemba, Unguja pamoja na Mafia.
Haya, uzuri simulizi hiyo ipo hapa na utaipata kwa kina. Tugeukie gazeti lingine baada ya Habari Leo, tutaona mambo mengi, lakini amezungumza pia, kwa sababu nilipitia kwa muktasari masuala kama ya kujitoa katika kufanya kazi ni mambo muhimu sana. Tugeukie sasa gazeti la Majira. Kubwa, askofu ampa tano Samia kuzindua ikulu mpya, maandalizi mradi LNG nchini yaiva, onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi, fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto, ACT yazidi kulia na sheria kandamizi, TAKUKURU kujitosa, sakata la rushwa SICPA, na zipo hapo taarifa nyingine hazionekani vizuri, lakini Mbowe aibukia shuleni kwa makamu wa rais na Dr. Mpango ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata katika gazeti la Majira.
Haya, miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Umeona hapo ACT yazidi kulia na sheria kandamizi, lakini chini kuna taarifa ya fumanizi la wanandoa kichakani kuua mtoto. Bila shaka ni miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa nayo Ijumaa, baada ya wanandoa wawili kufumaniana kichakani na mke mtu akakimbia akamwacha mtoto. Baada ya hapo mtoto akapatikana akiwa amefariki mtoni, na dalili zikawa zinaonyesha, kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa husika, dalili zikawa zinaonyesha kwamba yule mtoto si kama alikufa kwa maji. Kwa hivyo huenda kwa kuna sababu nyingine, kuna watu kadhaa walikuwa wanashikiliwa. Nadhani pengine huu ni mwendelezo wa ile taarifa ambayo amekuja nayo Majira hii leo. Lakini TAKUKURU kujitosa sakata la rushwa hiyo hapo, lakini bado inaendelea katika ukurasa wa 4. Tumeona hapa habari kubwa ni kuhusiana na ikulu ya Kule Dodoma ambapo miongoni mwa yaliyozungumzwa na mkuu wa nchi ya marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba Dar es Salaam endelee kusalia kama mji mkubwa na mkuu wa kibiashara, lakini kwa sasa kwa sababu Ikulu imekamilika na shughuli zote tumeona za kiserikali kwa kiasi kikubwa kama zimesalia Dar es Salaam ni chache chache sana, lakini nyingi kwa kiasi kikubwa zimekwisha hamia Dodoma.
Naam. Kutoka Majira tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele hii leo Mei 22, nini ambacho kimeandikwa? Uhuru Ikulu, ndio hilo ulikuwa umegusia. Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi, waipongeza serikali kukamilisha ujenzi wake, wasema itakuwa na manufaa kwa Watanzania. Ndio taarifa kubwa hapo, na hapo picha inaonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama Ikulu Chamwino Dodoma, ile ilifanyika jana. Sasa kazi imeanza, unaweza ukasema hivyo.
Ikulu ya kipekee sana. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka ni miongoni mwa ikulu bora sana. Nilikuwa najaribu kufuatia pia matangazo ya moja kwa moja. Miongoni mwa vitu ambavyo vipo humo, kuna baadhi ya maeneo yaliachwa yawe ya asili hivyo hivyo, maeneo yenye mawe, miinuko na milima yaliachwa endelee kusalia hivyo hivyo kwenye uasili wake. Lakini pia mbali na hilo, ni ikulu nadhani pengine miongoni mwa upekee wake pia ni pamoja na kuwa na maeneo ambayo yataruhusu baadhi ya ndege ikiwemo helikopta kutua humo ndani ya ikulu. Kwa unaweza ukaona ni ubora wa namna gani ikulu ya Dodoma inao mpaka hivi sasa, lakini ukubwa wa eneo ndilo hasa kubwa zaidi. Ikulu ya Magogoni pale Dar es Salaam kuingia zaidi ya mara 200 kwenye ile ya Dodoma. Kama mwaipita Magogoni ukaangalia angalia tu kwa mbali, unaweza ukaona jinsi gani ama ni ukubwa kiasi gani ikulu ya Dodoma inao kule Chamwino.
Tutapata kwa kina katika gazeti la Uhuru hapo, ikiwa uzinduzi huo ulifanyika Mei 20 Jumamosi hii ya weekend hii. Miundombinu na mifumo TEHAMA kuboreshwa, mbaroni tuhuma kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247. Jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidigitali, na agizo la Rais Dr. Samia latekelezwa kwa serikali kuzidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Tumalize na gazeti la Zanzibar Leo.
Kutoka hapo tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo ambapo taarifa kubwa inasema CCM yakoshwa utekelezaji ilani ya uchumi wa buluu, na hii ni taarifa kutoka kule Zanzibar. Habari ikiendelea kwa undani katika ukurasa wa tatu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatarajiwa ama vinategemewa kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa Zanzibar ni pamoja na bahari, lakini pia na maeneo mengine, na kwa sababu inazungukwa na bahari, hivyo uchumi wa buluu ndio chanzo kikubwa cha mapato na maendeleo ya visiwani Zanzibar. Hivyo kuna taarifa hapa inasema CCM yakoshwa na utekelezaji wa ilani ya uchumi wa buluu, lakini chini kuna taarifa inasema Jaji Mbaruk ahimiza usimamizi misingi na utekelezaji wa haki. Ni miongoni mwa taarifa zinazopatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo, ikiendelea kwa kusema kuwa awataka mawakili kuwasaidia majaji pamoja na mahakimu kufikia maamuzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Juu kuna taarifa inasema utafiti sekta ya uwekezaji utasaidia maamuzi, ni nukuu ya Dr. Mkuya. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini watu 12 wapoteza maisha kwa ajali za barabarani mwezi Aprili. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Hii ni kutoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo, lakini upande wa kulia ukiwa kuna taarifa inayosomeka Zafiko Zanfresh za saini makubaliano uvuvi Bahari Kuu. Hiyo ni miongoni mwa taarifa kubwa zinazopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo.
Naam, na ndio gazeti ambalo tunahitimisha nalo katika kupitia chapa za leo. Tutarejea baada ya mapumziko.